Mtazamaji wa Stein TV, nimekutana na vijana wazalendo. Hawa ni viongozi wa TK Movement ambao ni mtandao ambao umekuwa ukitengeneza sana vichwa vya habari tangu kuzinduliwa kwake ngazi ya taifa, lakini siku chache zilizopita katika mkoa wa Kagera. Na leo nimekutana nao maeneo ya mjini hapa, nikasema siwachi hivi hivi nizungumze nao kwa sababu hawa ni vijana wazalendo ambao wanafuatilia masuala makubwa ya kitaifa. Wao watajitambulisha. Niko na kiongozi hapa, atasema jina lake ni nani, lakini nitamuuliza swali moja ambalo tunataka tuzungumze mambo ya kitaifa. Kaka, haba.
Kwa majina Newton Kerry Kagaruki, mimi ni mratibu wa TK Movement wilaya ya Misenyi, lakini ni mjumbe kwenye kamati ya uratibu ya mkoa TK Movement.
Aha.
Ndio.
Okay. Sitaki nikuulize mengi kwa sababu nimekustukiza, nimekudaka hapa njiani. Tunaelekea kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa na uchaguzi mkuu mwaka ujao. Maanake tunaenda kumaliza hii awamu hii ya utawala wa serikali iliyoko madarakani. Wewe kama kijana mzalendo, kiongozi wa TK Movement, ni kitu gani ambacho unaona yes, kwa awamu hii serikali imefanya vizuri sana, lakini pia ni kitu gani ambacho unadhani serikali bado haijakifanya vizuri, kwa hiyo nguvu ya ziada inahitajika?
Asante. Labda kwa kuanzia kwenye wapi serikali imefanya vizuri. Serikali ya awamu ya sita tumeona imejikita sana kwenye kukamilisha miradi ambayo ilianzishwa na serikali ya awamu ya tano, lakini vile vile imeendelea kuanzisha miradi na kukamilisha miradi ambayo tumeona. Mfano wilaya yetu pale wilaya ya Misenyi tumeona kuna barabara ambazo zilikuwa zipitiki, sasa hivi ni barabara zimetengenezwa kwenye viwango vya lami. Mimi ni mwanariadha, mimi ni cyclist, naendesha baiskeli.
Okay.
Kuna barabara ambazo tulikuwa tunatembelea, lakini ukizitembelea zile barabara ilikuwa ni ngumu sana, mpaka wakati mwingine unashuka unasukuma. Kuna barabara kama barabara ile ya kwenda Minziro kutokea Bunazi kuelekea Minziro, ni barabara ambayo ilikuwa haipitiki. Sasa hivi ni barabara ambayo imetengenezwa kwenye kiwango kabisa, unaona ni sio kiwango cha lami, lakini ni kiwango kikubwa mno. Ni barabara nzuri sana ambayo ukilinganisha na barabara zingine unaona kweli ni barabara iko vizuri.
Inapitika. Okay. Kuna kitu kimefanyika, yeah.
Lakini vile vile tumeona miradi ya maji, tumeona miradi ya maji. Mwanzoni wilaya ya Misenyi tulikuwa na changamoto ya maji, lakini tumeona serikali yetu hii ya awamu ya sita imekamilisha mradi wa maji pale, mradi wa Kyaka, watu wanatumia maji vizuri. Kwa kweli tunafurahi.
Okay. Kitu ambacho unadhani serikali sasa pamoja na mazuri yote, lakini kuna sehemu bado kuna kona inabidi serikali iwekeze nguvu zaidi.
Kwa upande wangu mimi ninachokiona ni kwamba serikali inapambana sana kutengeneza vitu, kufanya vitu, lakini kuna sehemu moja naona imeacha kidogo kwa kufikiria kwamba kila mtu akisoma anaweza kupata ajira, anaweza kufanya vyovyote, lakini tumesahau kwamba kuna sio kwamba sote tukisoma sote tunaajiriwa.
Tunaajiriwa.
La, tuna mentality kwamba ukishasoma unapata ajira.
Napata ajira.
Lakini sasa tukisema kila mtu apate ajira, sasa tutaajiriwa wangapi serikalini?
Yeah.
Sasa ndo changamoto tulionayo, na ndio naona kitu ambacho naona serikali inabidi ifikirie sana ni namna gani itakavyofanya kila kijana anayetoka chuoni haweze kufurahia serikali yake. Sasa mimi kitu ambacho nafikiria kidogo, serikali inabidi ijipange au ibadilishe mfumo kidogo, kwa maana iwekeze sana kuliko kuwekeza kwenye vyuo vikuu, iwekeze sana kwenye vyuo vya kati, kwa maana vyuo vya kati hizi VETA ziwe nyingi, iwekeze sana.
Oh, yeah. VETA hizi.
Kwa majina naitwa Erasmus Alfred Bataza, ni mratibu wa wilaya ya Bukoba MC TK Movement.
Ongeza sauti kidogo.
Tukijikita kwenye kitu ambacho serikali ya awamu ya sita imefanya vizuri, mimi kidogo sisafiri sana mikoani, lakini wilayani nazunguka, especially wilaya zetu za mkoa huu. Nilikuwa napita, mfano nitaanzia wilaya ya Misenyi. Wilaya ya Misenyi miaka mingi, awamu nyingi zimepita, Ulikuwa ukipita pale TRA unakuta mashimo, maji ni kitengo maalum, ni kitengo cha kifedha, ni kitengo cha, lakini watu walikuwa wajali. Unaenda pale hata ukisimamisha gari si mtu anamuoji, lakini unaona hata mtu akisimamisha gari sehemu ni ya heshima, lakini haijaheshimiwa.
Okay.
Lakini baada ya awamu ya sita nikawa napita nimekuta pale wametengeneza sehemu safi, ile changamoto ya maji ya matope ya nini ya mashimo mashimo imeisha.
Imeisha.
Kadhalika ukienda mbele kidogo pale kulikuwepo na gulio. Lile gulio ni maarufu kwa mkoa la Bunazi.
Gulio la Bunazi, okay.
Yaani pale unakuta gulio, ukifika pale watu wanatoka hata nchi jirani ka Uganda hapo wanaleta bidhaa yao, lakini ni kama kichaka. Lakini nikakuta pale siku moja bwana trekta
Safisha.
wanasafisha pale, wametengeneza vizuri, wametengeneza kasoko kao kamekuwa kabisa, kanaonekana kana hadhi ya wilaya.
Safi. Miundombinu sasa inaruhusu.
Imekuwa inaruhusu kuwa safi. Sasa nikirudi kwa upande, nilienda mpaka kukienda sasa kwa upande wa wilaya Karagwe kadhalika inaendelea vizuri, especially kwenye nani hizi taa watu wanazibeza, inaonekana ni kitu, lakini hizo taa kwenye miji yetu hii midogo midogo ni security, ni ulinzi.
Okay, ni ulinzi.
Sasa kibaka para hawezi kuja kukwapua simu wakati anaonekana.
Yeah, ni kweli.
Watu wanaona kama ni kitu tu cha kawaida kinaendelea, lakini na yenyewe ni serikali imefanya kila wilaya mpaka interior. Ukienda kule nani wanaita Kyerwa kule maeneo ya Kaisho kuna taa.
Kyerwa, Kaisho kule.
Ukija Nkwenda kuna taa. Ukija Murushaka mpaka kuja nani hiyo ni Karagwe sasa. Ukienda mpaka sasa unakuja upande wa wetu sasa wa mkoa wetu. Mimi ni mwenyeji wa mkoa, amini wa wilaya yetu ya Bukoba Manispaa.
Manispaa.
Mimi ni mwenyeji kidogo. Sasa upande mimi naishi upande wa Nshambya pale. Sasa upande wa Nshambya ulikuwa na changamoto. Kila masika nasikia si mtoto si watoto daraja si wamesombwa na maji si wamefanyaje, madaraja yalikuwa miundombinu kabisa ni low kabisa, haipaswi kuwa kwenye manispaa.
Ya, wamesombwa na maji.
Lakini madaraja yote ya Mgembe pale naona wanatengeneza, sisi tunavuka, yani mimi kutoka pale Nshambya kwenda Rwamishenye ni kama natembea tu, yani dakika chache tu umefika.
Umefika ya.
Ni kitu ambacho kilikuwa hakipo.
Ya, hakipo.
Hiyo changamoto nampongeza Mheshimiwa mbunge. Kwa ujumla mimi changamoto, unajua kwenye jamii yetu kama nasema tujiajiri, na kundi kubwa ambalo limejiajiri ni la mabodaboda. Lakini ushauri wangu kwa serikali hapo ambapo imekwama, kwanza waangalie wale vijana wanadhaminiwa na akina nani, kwa sababu watu waingie kwenye bodaboda kwa viingilio.
Sio kuingia ingia tu.
Akishaingia kwa viingilio, unajua kiingilio ndio kinamfanya yeye ajue ile ni kazi.
Ajipange.
Sasa ile ajui ni kazi kwa sababu akitoka darasa la 7 au form 4 anaenda tu anapanga pale kijiweni anatengeneza hela 50,000 wakati wanaunda hata 20,000. Lakini point ni kwamba ikitokea labda wameweka sheria kwamba ukienda bila helmet ukakamatwa, kile kijiwe chenyewe kinakuwajibisha. Kwanza kitaenda kutoa ile nani ile kiingilio chako kule, kilipe kule faini, au kijiwe kikusimamishe mpaka ulipe faini mwenyewe.
Alafu kijiwe kikuwajibishe wewe.
Mi kwa majina naitwa Fatiu Wakidu Zaidi, ni kiongozi wa TK Movement katika idara ya TEHAMA. Mimi nitasemea especially sehemu ya Misenyi. Misenyi watu walikuwa wanapata changamoto, especially wakulima wa miwa. Walikuwa wanalima miwa, wanapata shida ya kutoa miwa sehemu kwenye mashamba kupeleka kiwandani. Mama katika utawala wake au serikali ambayo ilikuwepo ipo kwa muda huu na ambayo ipo mpaka sasa hivi, imeturahisishia kuweka daraja. Lile daraja limetusaidia sana, limesaidia wananchi wengi, kwa sababu tulikuwa tunapata shida sana. Mtu analima mua apati ile transport inakuwa ni changamoto, lakini walipotuwekea daraja wametuongezea kipato sisi wenyewe, ajira zimeongezeka, magari yamekuwa mengi ya kusafisha mua kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Vijana tuwe na elimu ambazo ni za kujiajiri. Najua serikali yetu imetubezi sana kutuweka katika changamoto ya kwamba kila mtu atarajie nikisoma niwe bosi, na nisiwe bosi kutokana na nguvu zangu, niwe bosi kutokana na elimu niliyopata, niende kuingia ofisini.
Yeah.
No, tuwe ni watu ambao tuko creative, yani mtu uwaze nje ya daftari lako. Lakini wale wa VETA sisi ni kusukumiana madili, pita hapa, pita hapa, pita hapa.
Wote.
Kwa hiyo of course serikali ikifanya hivyo ikatuaminisha kwamba sisi wenyewe tunaweza na tunaweza, ndio hiyo.
Yeah.
Biseko Ng'oko Gamba, ni mratibu wa mkoa makundi maalum ya Mimi nadhani kikubwa ambacho labda serikali imekifanya ni kutoa uhuru kwa vijana.
Okay. Pamoja na hiyo uliozungumza la uhuru kwa vijana, iko changamoto ambayo wewe unadhani kwamba pamoja na hayo mazuri yote, mimi naamini yako mengi, lakini bado kuna sehemu serikali haijafanya vizuri, nguvu ya ziada inahitajika.
Mimi kwa upande wangu mimi ni wito tu, yani kwa upande wa serikali kujitahidi kabisa kabisa kuongeza nguvu zaidi kwenye hivi vyuo vya kati na kutoa hamasa kwa vijana kupata kozi, hata kozi fupi, ili waweze kujikimu.
Yeah.
Kwa hiyo naamini kabisa kama serikali ikiweka mpango mkakati kuhakikisha hivi vyuo vya kati, iwe ni SIDO huku au VETA, kuboresha VETA zetu na watu wajue kwamba wanapokwenda VETA kuna kitu wanakipata, kwa sababu naamini ujuzi wakati ndio ujuzi ambao watu wengi wanaupata kwa haraka na rahisi kujiajiri. Kwa hiyo kama serikali ikiongeza nguvu kwenye hivi vyuo vyetu vya kati, college, inasaidia vijana kuondokana na changamoto tulizo nazo nyingi.
Arnold Teobadi ni katibu wa TK Movement wilaya ya Ubungo jijini Dar es Salaam, ambaye nimepata nafasi ya kuja kutembelea viongozi wenzangu wa TK Movement mkoa wa Kagera. Nimefurahi sana kukutana nao, shukuru sana. Nipo kuzungumzia swala moja tu la tunalolielekea sasa hivi au ambao tunalitazamia, ambalo ni uchaguzi wa serikali za mtaa, kwamba kitu kikubwa ambacho tumekifikia au tumefanikiwa kwa kiasi kikubwa kwenye hii awamu ya uongozi ni swala la elimu, kwa maana ya shule, ya kuanzia shule za primary, sekondari mpaka vyuo vikuu, kwamba serikali imejitahidi kadri ya walivyoweza kuhakikisha kila Mtanzania ambaye anatamani kupata elimu inakuwa hivyo, kwa sababu tumeona hata kiwango cha pesa ya kujikimu kwa wanachuo kimeweza kuongezeka, umeona. Hivyo tunashukuru sana kwamba hilo ni swala kubwa ambalo kimsingi mimi limenigusa sana na nimeona ni mafanikio makubwa sana, kwa sababu tunaelekea Tanzania ambayo ina wasomi, ina watu ambao wanatambua mambo, sio kwa sababu ya labda pengine uwezo wao binafsi, lakini pia mchango mkubwa wa serikali. Kwa hiyo kwa hilo mimi napongeza sana na nashukuru, na jitihada ziendelee zaidi na zaidi. Lakini katika mafanikio bado kuna machangamoto ambayo kimsingi yakipewa jicho la tatu yanaweza yakawa na mafanikio makubwa zaidi. Mimi nitazungumzia hasa swala la mikopo, hasa hii ya kijamii, kwa maana ya hizi taasisi zinazokopesha watu. Imekuwa ni kero kubwa sana ambayo unakuta kuna hizi microfinances wanatoa mikopo kwa wajasiriamali au kwa Watanzania wote, lakini namna ya kufanya mikataba ya mikopo hiyo imekuwa sio rafiki sana, kiasi kwamba imekuwa ikiwakandamiza wananchi, wamekuwa wakilalamika sana kuhusu hilo swala. Kwa hiyo nafikiri kwa namna moja ama nyingine, taasisi mpaka serikali kwa ujumla wanaohusika na hili swala wakae chini waweze kulitathmini na kuliweka sawa, ili mwisho wa siku mikopo inayochukuliwa na kuweza kuwasaidia hawa watu iweze kuwa rafiki, kwamba hata inayochukuliwa inaweza kulipika, lakini pia kwa utaratibu ambao ni rafiki wakati wa kudaiana, kwa sababu tumeona watu wakipoteza mali zao kwa sababu ya mikopo ambayo pengine haikidhi ule mkopo waliochukua. Mfano, unakuta mtu amekopa milioni 1, lakini kitu anachochukuliwa kama dhamana ni kikubwa zaidi ya kile alichokopa. Kwa hiyo hivyo ni vitu ambavyo vinawarudisha watu kwenye umaskini.